Wananchi!
Eh bwana, tembea sehemu yote ambayo unataka kutembea hapa duniani. Ukikuta kuna watu wana raha na furaha kama wananchi, tumekaa pale tuite mbwa, tupo Mbalali Mbeya kwa ajili ya kumpiga Mbogo Maji, kwa ajili ya kumfunga Ihefu leo, lakini wananchi bado wanaendelea kujisajili. Hebu nipe kwanza kile kigelegele kimoja kile.
I love you Yanga! Mateso sasa basi, wacha tuenjoy. Wananchi salama, wananchi buruburu, wananchi tupo kileleni, hatupo kileleni? Basi mwagilia moyo.
Yes, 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 hizi ni shangwe za wananchi. Njoo kwanza tuongee, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Debora Udibra.
Debora, unatokea wapi?
Natokea Njombe.
Njombe. Umekuja mpaka hapa kutazama mchezo wetu dhidi ya Ihefu, si ndio?
Ndio.
Ngapi ngapi tunashinda leo?
Tukaonea huruma tatu.
Tatu.
Tatu tukaonea huruma.
Hayo matatu anafunga nani?
Mayele.
Ehe, moja.
Mayele ana mbili leo.
Mawili. Ehe, hilo la kwanza.
Lazima. La kwanza Mayele, la pili Mayele, la tatu Aziz Ki. Ila siki kitu kitokea.
Aya.
Ti.
Nipe ule wimbo, nipe ule wimbo ule. Hauna wimbo wa Yanga. Kigelegele. Msikilize dada. Ehe.
Siku ya kwanza alibabaye,
Mama naumia.
siku ya pili alibabaye,
Mama nasikia.
siku ya tatu alibabaye,
Mama.
siku ya nne alibabaye.
Kigelegele.
Mama nasikia raha.
Sasa.
Nasikia raha.
Utamu ninapokuwa na Yanga utasikia raha, ninapokuwa na Yanga nasikia raha, ninapokuwa na Yanga ninasikia raha, ninapokuwa na Yanga. Bwana. Sasa hivi tunasemaje? Ujanja kuji
Sajiri.
Mimi kwa mfano mimi nishajisajili, wewe je?
Nishajisajili jamani.
Wacha, unaweza ukatuambia faida mbili tatu inayosei ya ukiwa ukijisajili?
Jamani, kwanza moja kutambulika na Yanga ni raha.
Ndio.
Hivyo yani ukijisajili unatambulika na Yanga. Kelele ya kwanza kwa aliyojisajili jamani. Kelele ya pili kwa aliyojisajili. Kelele ya tatu kwa anayetaka kujisajili leo aje mbele.
Bwana, niwaambie nimenye simenye. Nimenye simenye. Bwana, ukiwa umejisajili, for example mimi Kigelegele Yanga, kadi yangu hii hapa, ninajimwaya mwaya. Ninapotaka kukata tiketi, nina uwezo wa kukatia tiketi kupitia kadi yangu ya wanachama. Alafu kitu kingine, ukiwa na kadi ya wanachama kuna kadi ya ushabiki, you know what I'm saying? Ukiwa na kadi yako ya ushabiki pia unaweza kuikatia nini? Tiketi.
Bwana ete Babu Sharo nakuja kwake. Wacha niongee na viongozi wangu wengine. Mambo vipi?
Safi tu.
Una kadi?
Mimi nina kadi, ni katibu wa tawi la Yanga Makambako.
Iko wapi kadi yako?
Wale ulioona Dar es Salaam siku ile kumchagua injinia pamoja na Arafat ndio sisi. Ndio tulikuwa wajumbe makini kwa sababu sisi tawi letu lituagize tukawachague watu makini.
Sawa, neno moja kwa Ihefu leo.
Ihefu wanakufa.
Wanakufa ngapi?
Wanakufa. Mimi leo nasema wakikaa vibaya wanapigwa goli hata 5 au 6. Huo ndio ukweli.
Wakikaa vibaya.
Yaani saizi Yanga saizi gari limewaka.
Nashukuru, nashukuru. Kiongozi wangu wa Mbalali, uko vizuri?
Bwana, niko poa.
Unaambia nini Ihefu?
Bwana, mimi naambia Ihefu kwamba hivi, lakini japo mimi ni shabiki wa nyumbani hapa hapa.
Wewe utoke hapa hapa Mbalali, lakini mwasaliti.
Ni hapa hapa unapoona hapa sisi ni mzee wa kelele kubwa sana wilaya Mbalali nzima. Bwana, ambieje anachukua kadi hapa saizi kama ni mwanachama wa Young African.
Unajisajili hapo.
Bwana, huyu ni Abduli Msonsa. Naambiaje Ihefu kaa tayari.
Ihefu wakae tayari.
Kugongwa ngapi? Kugongwa zao 5.
5.
Bwana, bila maneno Mayele anatoka na assist.
Sawa sawa.
Assist kila anapiga moja.
Na sisi Mayele na Aziz Ki.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Bwana Njombe huyu hapa. Mungu anatokea Njombe.
Njombe wakali wa parachichi ndio sisi hapa.
Wakali wa parachichi, tunda tamu,
Tunda tamu, tunda lenye gharama.
Tunda lenye hela.
Kufa ngapi F?
Yefu anakula tatu pale.
Tatu, tatu bila.
Mayele anatetema mara mbili.
Nitajia wachezaji ambao natamani wacheze leo.
Leo bwana ni Fiston Mayele pamoja na Aziz Ki. Unajua Aziz Ki hajatumika sana hapa katikati kwa ajili ya figisu. Kwa hiyo leo hii lazima aanze na awatie kitu.
Sawa. Mwanangu unapiga miruzi. Wasalimie wananchi, wasalimie, waambie chochote wananchi wenzako.
Wananchi nawapenda sana leo hii. Wananchi nawapenda sana leo hii. Yanga anaenda kufanya maajabu uwanja wa Ihefu. Anaenda kumpiga mtu 4-0.
4.
4-0.
Mvua ya magoli na
4-0. Mvua ya Mayele na mvua ya magoli na mkuta Mayele pamoja na Aziz Ki.
anafunga Aziz Ki pia.
Aziz Ki anafunga. Aziz Ki anafunga.
Natamani mtu anipangie kikosi cha leo ambacho anatamani. Unanipangia? Sawa. Nitajie kikosi cha leo.
Akishinda na mimi
Diala golini.
Diara moja.
Diala anaanza. Namba 2 Kibwana Shomari. Namba 3 Lomalisa. Namba 4 Dickson Jobu, mtu wa kazi.
Job Dickson kazi.
Namba 5 anamaliza Yannick Bangala, chuma, mzee wa kazi chafu.
Yaani mzee wa kazi chafu.
Namba 6 Ali Diaucho. Namba 7 Moloko. Namba 8 Shua Boy. Namba 9 Mwamba, mzee wa kutetema, namba 9. Namba 10 Kiazizi Ki. Hapo 11 niseme nisiseme? Hapo unajua anamaliza nani? Hapo tunamtia Nkane, anamaliza leo.
Sawa. Sasa tumalize hapa, tumalize. Unasemaje?
Mimi kwanza nataka nishukuru sana. Mimi nashukuru kwa kuja Yanga. Mimi hapa Yanga. Kwanza mimi ndio katibu wa Yanga kata ya Ubaruku kutoka miaka yote mpaka leo hii.
Ndio. Kelele ya kwanza kwa katibu.
Hapa mnaongea na katibu wa kata ya Ubaruku miaka yote. Ila sasa nimeamua niwaachie vijana. Na leo nimepata hii kadi ya 4 toka niwe katibu.
Sawa. Tunamaliza hapa, tunaimba wimbo wetu.
Mimi
Sasa nani kayataka Mayele? Nani kayataka? Nani kayataka?
Kama ile kayataka, kayataka,
Nani kayataka? Nani kayataka? Eh bwana, tukute.
twende ati
Weka tena.
tetema.
Bwana, tukutane uwanjani. Bwana wananchi, nakushukuru sana wewe ambaye umenitazama kuanzia mwanzo mpaka hapa napotamatisha. Endelea kufuatilia Yanga TV, sehemu pekee ambapo tunakupatia ile raha ambayo unaipata wakati wote. Naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Frank. Mpaka
Wananchi!